Karibu JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza, basi unayo nafasi kubwa sana, usisahau kusubscribe ili masomo kama haya yanapokujia yaweze kukusaidia kukutoa hatua moja ama nyingine. Leo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kufanya installation ya Purity Luxonix Purity ambayo ni hii hapa. Nakwenda kuifungua uione kwanza. Hii hapa. Hii hapa Purity yetu. Nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kufanya installation yake. Hii Purity na vinanda vingi sana kama unavyoona hapa. Imesheheni vitu vingi sana, lakini pia ina standard kit na room kit, power kit na vitu vingine. Je, tuna install vipi? Basi nakwenda ku uninstall, then nitakwenda ku install tena. Hapa nitakwenda kuiondoa, lakini hapa pia utajifunza jinsi ya ku uninstall program. Utakuja hapa kwenye control panel hapa, then utaitafuta program yako ambayo unataka kuiondoa kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hii ndo njia rahisi ambayo utaitumia. Hii hapa Luxonix Purity, nitakwenda kuiuninstall hii. Tayari hapa nitakwenda kuiondoa kama unavyoona imeshaondoka. Sasa tunaiingizaje kwenye kompyuta yetu? Kuondoa ni rahisi, kurudisha hapa ni mtihani. Jambo la kwanza ninachokifanya hapa, tutakwenda kwenye Windows Security. Tukifika hapa kwenye Windows Security, make sure unakwenda kufunga hizi sehemu zote hizi ziwe umezifunga hizi. Hapa kwenye Security Manager hapa, hakikisha unafunga hii, unafunga hizi zote hizi. Ukishafunga hizi sasa ndo utakuwa na uhuru wa kuweza kufanya installation yako, kwa sababu ya zile keys zisipotee. Okay, tutakwenda kufanya kitu kimoja hapa. Hapa tutafungua hii Luxonix yetu, tutaenda tutai extract kwanza hapa. Tatia password yangu hapa, then nitafanya hivi, tayari nitafungua ndani hapa. Wale wa window tunakuja hapa. Hii kijeni lazima kuonekana hivi vifaili vinne hapa. Vikiwa vinaonekana vitatu, maana yake utashindwa kuingiza hii kitu kwa sababu itadai key baadaye. Key ndo hizi hapa. Tuanza kuinstall hapa chap chap bila kupoteza muda. Uta accept hapa, uta next hapa mpaka mwisho. Tayari imefinish. Baada ya hapo itakuletea ile eneo hili. Sasa hapa ndo inabidi uingize zile key. Hizi key unazipata wapi? Utafanya hivi. Utarudi nyuma hapa kwenye ile folder lako, utakuja kufungua hichi kidude hapa. Kisha kifungua, hatua inayofuata utabonyeza eneo hili. Hizi namba zitajichange kama hivi. Sasa cha kufanya hapa ili uje uziingize hizi namba zote hapo, utajua wewe. Unaweza ukatumia kutype, kuandika, yani mfano kama pale unaweza ukaandika T 6 8 AQ, unakuja mbele tena unaendelea kujaza zile namba. Aidha utatumia njia ya kukopi hapa, utakuwa na copy mpaka hapa, usiguse hivi vialama, unachukua namba tu na copy. So utaangalia njia yako rahisi ipi ya kujaza zile key na paste. Unakuja tena hapo, unachukua namba zinazofuata unazikopi, unakuja hapa unazipaste. Hakikisha haukosei namba hata moja. Ukikosea namba moja hii haitaingia. Kwa hiyo ngoja tuone.
Jinsi tunavyofanya. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho. Ukikata video, ukifika mbele ukakwama, sio ukalalamika kwamba haingii kwangu. No, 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 no. Make sure unafuatilia video na unaelewa kinachofanyika. Humu ndani kwenye hizi key kuna vistari fulani hivi vimepita. Ukichunguza kwa makini, hivyo vistari vilivyopita havitakiwi kuguswa. Huwa unadili na hizi namba tu, unazikopi namba kama namba, copy, unakuja una paste kwenye sehemu yake sahihi. Kuja yani lazima wakusumbue kidogo, akili yako ikukae sawa. Kama uelewi, utakesha hapa mpaka Yesu atarudi, utakukuta unaendelea kuhangaika. Copy una paste. Baada ya hapo utakuja kwa authority hapa, itafunguka Purity yako hivi. Kwa hiyo hii ndio njia sahihi. Then utakwayati hapa, hii huku unaweza ukafuta, delete, ubakie na ile. Hii ndio utabakia nayo kwenye mafaili yako ya kukusaidia siku zingine kama utapata tatizo lolote. Hii ndio njia rahisi ya kufanya installation ya Purity. Sasa tutakutana kwenye video inayofuata. Usisahau kusubscribe ili ninapokwenda kuachia masomo kama haya uweze kupata. Nafundisha kufanya installation ya plugins zote unazozijua wewe na usizozijua. Kaa hapo uendelee kusikiliza. Lakini pia kama una shida ya kufanya installation ya plugin yoyote kwa njia ya video, hapo utanicheki, nitaweza kukutengenezea video na nitaiweka kwa ajili ya faida yako pamoja na wengine ambao wanahitaji kujifunza. Asante sana kwa kuwa nami JJM Media Production.